Asubuhi.
Anil Imami Ridha alayhi salam annahu qal, kutoka kwa Alimamu Ridha amani iwe juu yake amesema, sil rahimaka, unga undugu wako, hakikisha undugu unabakia, walau bishurbatin mimma, hata ni kwa bishurbatin mimma, hata kama ni kwa funda moja la maji. Kuna mambo yanayobakisha undugu, bado wanaelewana, wanasikilizana. Mambo hayo jitahidi uyafanye ili undugu ubakie. Kama huna la kulifanya isipokuwa ni chupa ya maji, basi mpelekee ndugu yako chupa ya maji ili undugu ubakie. Kwa ibara nyingine nzuri, Sharifu huyu anatufunza kwamba kigezo chochote cha kuubakisha undugu lazima kifanyike. Na ndugu zako ni akina nani? Ndugu zako ni wale walioko karibu na walioko mbali, wa upande wa mama yako, na walioko karibu na walioko mbali upande wa baba yako, yani kuumeni na kushotoni, kuumeni na kukeni, sehemu zote mbili hizi. Watoto wa mjomba, watoto wa baba mdogo, hao wote ni ndugu zako. Watoto wa dada yako, hao wote ni ndugu zako. Sisi katika Uislamu undugu ni mpana, ndugu wa karibu na ndugu waliokuwa wa mbali, maami, shangazi, ndugu zako, watoto zao, hawa wote ni ndugu zako. Jitahidi kwamba bado mna mawasiliano, mnakuwa pamoja. Kama hakuna cha kutoa, ni maji ya kunywa, basi hata kama ni funda la maji toa, lakini uhakikishe undugu haukatiki. Leo tuko katika ulimwengu wa simu. Simu mashaallah zimejaa kila mahala. Simu inaweza ikatumika katika kuunganisha undugu na kuubakisha undugu kuwa wenye nguvu. Sil rahimaka walau bishurbatin min ma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.